Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Asante kwa kufuatilia Sauti ya Mwenezi Online TV. Kama bado haujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe ili kupata notification na taarifa zetu pindi tunapozitoa. Vile vile unaweza kucomment, kushare na kulike. Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amekabidhi mashine ya umwagiliaji kwa katibu mwenezi wa kata ya Kikwe wilaya ya Meru mbele ya makatibu wenezi wa kata mbalimbali za wilaya ya Meru. Katika makabidhiano hayo, mwenezi CCM Meru amemtaka katibu mwenezi wa kata hiyo kusimamia kikamilifu kilimo cha umwagiliaji katika kata hiyo na kumtaka kuhakikisha kuwa mashine ya umwagiliaji itumike kwa wakulima watakaokuwa na uhitaji wa kumwagilia mashamba yao. Comrade Kennedy amefanya hivyo kusapoti jitihada za mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza sekta ya kilimo. Aidha, amemshukuru Rais Dr. Samia kwa kazi kubwa anayoifanya katika wilaya ya Meru kwenye sekta ya elimu, maji, miundombinu pamoja na umeme na kuwaruhusu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara bila kusumbuliwa na mtu yoyote ili mradi wasivunje sheria na taratibu za nchi. Hata hivyo, mwenezi CCM Meru Comrade Kennedy amesema kuwa kazi kubwa zinazofanywa na Rais Samia zimefanya wananchi kukipenda Chama cha Mapinduzi CCM na serikali.
Ukisoma katika katiba hii toleo la 20 ukurasa namba ya 67 inatoa wajibu wa katibu mwenezi, kazi yake ni nini? Kipengele namba 4 kinasema katibu mwenezi atakuwa akifuatilia utekelezaji wa siasa na sera na ilani ya uchaguzi katika jimbo husika. Kwa ninawaagizeni na nyinyi makatibu wenzangu wenezi katika kata zenu mkafanye kazi ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msifuatilie bila vitendo, na nyinyi mshiriki moja kwa moja kwenye miradi mingi ambayo inafanyika ndani ya kata zenu. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya wilaya yetu, ndani ya kata zetu. Tumepita kwenye ziara ya mkuu wa mkoa katika kata zote zilizopo ndani ya jimbo letu la Arumeru Mashariki. Tumeona kuna madarasa, kuna madispensary yanaendelea. Fuatilieni na nyinyi. Fuatilieni mshiriki ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais, ili kuona kwamba kile kiasi alichokileta kinafanya kazi sahihi kwa maslahi ya chama chetu, kwa maslahi ya taifa letu. Lakini zaidi ya yote tumsemee vizuri, tumtie moyo. Ni rais wa pekee amefanya kazi nzuri sana ambayo kwa kweli ni ya mfano, ni ya kuigwa. Na watu wa kumsemea ni sisi wanachama wenzake ambao tunaona kwa macho yetu. Lakini mkifika mahali mkaona kuna shida, msisite kukosoa kwa kutumia taratibu na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mnaweza mkaona kitu kidogo, lakini waambieni maono tulionayo sisi kama katibu wenezi wa wilaya ya Meru na kata zetu. Tunataka ndani ya mwaka mmoja kila kata iwe na mashamba ya mfano. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetoa ajira kwa watu, tena ajira ya uhakika. Lakini wakati huo tutakuwa hatuna njaa, wakati huo na mambo yanafanya nini? Yanakwenda. Huko kwenye kata kuna mashule, watu wana shida ya chakula. Tutawauzia shule tena kwa bei ya chini, kwa sababu sisi si viongozi. Tukifanya hivyo tutakwenda vizuri sana. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa. Tumezunguka kwenye miradi ya maji wilaya nzima ya Meru, kuna miradi ya maji. Ameshashusha na kuwasaidia ndoo wa kina mama. Tumezunguka kwenye dispensary, kuna majengo ya dispensary na vituo vya afya vinajengwa. Kwa mfano Katiti pale. Tumezunguka kwenye mashule ya sekondari, tumeona madarasa ya kisasa. Tumezunguka kwenye mabarabara, tumeona mabarabara ya kisasa. Zaidi ya yote kwa mkoa wa Arusha, tuna kila sababu ya kumshukuru mama. Leo tour imefanya kazi.
Wazungu kila mahali. Bwana mpaka wanaongea mpaka na mboni. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana na niwashukuru watu wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Kennedy Mwenezi kutujali, kwa sababu hiki kitengo kinacho cha uenezi kilishawekwa kama pembeni. Lakini niseme tu mheshimiwa, nikushukuru kwa jambo kwanza la kwanza. Jambo la kwanza nakushukuru kwa katiba. Umesema uenezi wote watapata katiba. Huwezi kuongoza bila kuwa na katiba.
Chama cha Mapinduzi.
Nambari 1 ni CCM.
Jamani, nambari 1.
Nambari 1.